Kwenye HOTNEWS Juni 9 kutoka Dodoma, Tanzania, kuna taarifa ambayo imetufikia asubuhi hii katika meza yetu ya habari, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kwamba mwenyekiti wake Freeman Mbowe ameshambuliwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake Dodoma. Sasa kupitia ukurasa wao wa Twitter wa Chadema ambao unapatikana @ChademaTZ, chama hicho kimeandika: mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe ameshambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake jijini Dodoma, na sasa amekimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tutaendelea kuwapatia taarifa hapo baadaye. Ni taarifa ambayo imewekwa katika ukurasa wao wa Twitter mapema Juni 9. Sasa mtazamaji wa Huwa TV, kikubwa ni kwamba bonyeza alama ya kengele hapo katika kitufe cha kusubscribe, pembeni kuna kengele hapo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya muendelezo wa hiki kilichotokea. Waandishi wetu wako mtaani hivi sasa kufuatilia yale yanayoendelea katika hospitali ambayo Freeman Mbowe yupo akipatiwa matibabu, na tutakuja na taarifa zaidi nini kinachoendelea, hali yake iko vipi, na hata kujeruhiwa kwake amejeruhiwa kwa kiasi gani. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma pia atakuwa na la kuzungumza kuhusiana na hili. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kutoa taarifa kama kuna shambulio lililojitokeza, kuna ripoti yoyote ambayo imefika mezani kwake, basi yote haya utayapata mtazamaji. Endelea kukaa nasi kwa taarifa za papo kwa papo ambazo zinatufikia kutoka kote kote ulimwenguni. Hii ni HOTNEWS ya Huwa TV.